Hey, ba mdogo Mataka.
Margaret.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba Margaret, hujambo?
Sijambo.
Vipi, mbona uko mitaani? Kwani chuo mmefunga?
Ba mdogo. Tokea babangu amefariki, familia yangu haikuwa na pesa tena ya kunirudisha shule. Hivyo basi nimebaki nikiwa tu nyumbani.
Oh, pole sana Margaret.
Asante.
Baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana Margaret. Hivyo nimeguswa na hili. Na kwa sasa okay, chukua hichi kiasi kidogo cha pesa. Kuwa na amani tu Margaret, ni kwa ajili ya kubadilisha mboga tu.
Ba mdogo, yani kuhusu chakula la sijali. Nyumbani mama anajitosheleza sana kuhusu chakula. Ni mambo mengine tu ndio yanashindikana, lakini kuhusu chakula
Nina wajibu wa kuyafanya haya kama nilivyokuambia awali. Baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Nisipoyafanya haya nitapata dhambi kubwa kwa Mungu. Tafadhali naomba uchukue hichi kiasi kidogo cha pesa. Alafu kesho majira saa 4 uje nyumbani kwa ajili ya kuchukua pesa za ada. Chukua.
Ba mdogo Mataka, usijali.
Margaret, utanifanya nipate dhambi. Baba yako alikuwa rafiki yangu. Wewe ni kama mtoto wangu. Haya nayafanya hata kwa binti zangu nayafanya. Chukua tafadhali.
Asante.
Nimefurahi kwa hilo. Vipi lakini mama yako yupo?
Mama yupo nyumbani.
Kesho saa 4 jitahidi kufika kwa wakati, sawa?
Asante.
Utapakumbuka?
Nitapakumbuka, siwezi kusahau.
Aya, kwa heri.
Aya, ba mdogo, bye.
Aya, bye. Watoto siku hizi hawa. Juzi tu walikuwa mdogo. Ona, ona. Ona pale anachofanya. Jamani. Ehe. Yebagamwe bahali ba mama. Ngoja tuone hiyo kesho saa 4 kitakachotokea. Maana wanaponzwa na mili hawa. Huyo anaishia. Wana hatari hawa. Hai.